Yeye aliyekuumba ndiye anasema haya maneno. Yeye aliyekuumba tumboni mwa mama yako. Ukitaka unaweza shindana na yeye, ama ukitaka unaweza kubaliana na yeye. Yule aliyekuumba ndiye amesema haya maneno tunasoma. Nasemaje?
30:15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
Lakini
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia
kando yeah.
na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Kwa hakika
Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki.
Asante. Nazishuhudiza
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
hivi leo kuwa mbele yako kweli, basi chagua.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Asante. Kufanya nini?
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Kwa Amen. Si hapo ameelezea wazi ya kwamba vile hapa hajaeleza kwa mifano, si ndio? Ya kwamba ujue hivi ninavyokuagiza kushika haya maagizo, nimeweka uzima na mauti, vitu tunavyohubiri, mema pia na mabaya. Najua wewe hautaki mabaya, si ndio? Sasa kama hautaki mabaya, amesema njia ya kupata mema ni kumpenda, kushika, kutembea katika maagizo yake yote. Na haya maagizo, imagine, hayajawekwa siri kwako. Si kuna bahati sana, hayajafichwa ati ni nani anaweza kuja aniambie haya maagizo ya nani? Ya Mungu. Yamewekwa wazi, umeambiwa kila kitu. Tunaelewana? Sasa surely Mungu akitoa judgment juu yako atakuwa mbaya? Atakuwa mbaya kweli? Kwa sababu yeye anaeleza wazi ya kwamba hakudanganyi mbele yako. Nimeweka uzima upo na mauti, mema pia na mabaya. Hizi vitu ya kwamba wakati utakosea usitarajie mambo kuwa mazuri, sivyo? Ndivyo anajaribu kumaanisha. Na ukitenda mema, basi pia tarajia mema kukufanyikia. Lakini kwa upande wa uzima ni yule atavumilia mpaka tunaelewana. Sehemu mbili ya moja ya haya maisha tunapatana. Sehemu ya kuvumilia ni yule anataka kwenda kwa uzima, hiyo nayo ni njia nyembamba na ni ya kipekee, na wale waionao ni wachache. Si mlituambia hivyo hapa? Njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi walionao njia, lakini njia imesonga iendayo uzimani, na ni wachache waionao njia hiyo. Tunaelewana? Sasa hapa lazima uelewe. Unaona hapa amefafanua vizuri, ni kuhusu hapa ulimwenguni, moja mbili, vitu zikuwe sawa, lakini ukiingia kwa salvation, jivike uvumilivu mpaka ya. Tunaelewana? Iko sehemu mbili ya uzima wa milele, hakutaka kuokoka uingie kwa uzima wa milele, na hapa duniani umewekewa mema ya. Kwa hivi unavyoagizwa kushika maagizo yake na kutembea katika njia zake, uamuzi ni wa nani? Wako. Tunapatana. Kwa hivyo mpendwa, haya mambo ya Mungu yanahitaji bidii ya mtu binafsi, mikakati yako. Ukiwa mlegevu hautoingia. Tutapatana. Ndio naona uliambiwa ujue adui yako ni nani kwa hizi njia za Mungu. Uelewe adui yako na usikubali akunong'onezee, usikubali akwambie vitu.
Sababu shetani hafanyi kitu isipokuwa wewe umemkubali. Tunaelewana? Hakuna kitu anafanya kwa maisha yako sababu wewe ndio unaoni mwili wako. Tutapatana. So vitu zote mbaya ambazo yeye ana suggest, wewe una haki ya kuzikataa. Akikupa pendekezo ya kwamba unafaa kuwachukia watu, mwambie, mimi nafaa kupenda watu. Ukikubaliana na suggestion yake uchukie watu, umeacha kuwa wa nani? Wa Mungu. Sasa utamlaumu shetani? Si wewe ulikubali? Yeye ana mwili, yeye ni spirit. Ndio unaona akikuongelesha, anakuongelesha ndani ya roho yako. Fulani hakupendangi. Na neno linakutaka wewe uwapende watu. Yeye anakuja anakuambia, na unajua fulani hakupendi. Hiyo sauti inakuaga ya nani? Ya shetani. Ni yeye ndiye anakuambia watu hawakupendi. Sauti ya Mungu nayo kwako inakuambia uwapende watu. Tunapatana. Lakini shetani anakuja anakuambia hapana, si unaona fulani hakupendi, achana na yeye. Hiyo moja kwa moja ni sauti ya shetani kwa maisha yako, kwa sababu yeye mwenyewe anachukia wanadamu. Kwa hivyo anataka wewe umsaidie kazi kwa kuchukia wanadamu wenzako. Na ukianza kuwachukia wanadamu wenzako, umempa ibilisi nafasi ndani ya maisha yako. Hautafanya kazi za Mungu na hautampendeza Mungu. Tunapatana? Tunaelewana? Sasa mnasema shetani mbaya. Ni mbaya kwa sababu unampa nafasi. Yeye hana mwili, yeye ni spirit. Yeye ni fallen angel. Kwa hivyo kila kitu ambacho anajaribu kuambia, angalia na neno la Mungu. Usijiambie ni mimi nimejiambia. Ni fulani alinikosea ndio sababu mimi namchukia. Sema hili wazo linatoka kwako wewe shetani. Ni wewe unaniongelesha hivi. Maana Mungu wangu ananitaka niwapende watu. Na Biblia ni wazi. Inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Na atakimbiaje kama wewe unakubaliana na vitu ambazo anakuambia ufanye? Tunaelewana? Amen. Kwa hivyo ni vyema uwe tayari. Unajua, ukijua adui yako atatokea wapi, si unaangalianga ile njia, si ndio? Akupate ukiwa sasa. Wameambiwa adui yako atatokea huko, alafu wewe umeangalia pande ati ninangojea adui yangu. Unaonaje? Atakupata ama hatakupata? Mambo adui yangu anatokea kwa hii mlango, lakini mimi nimejiambia juu hii kioo ni clear, shetani adui yangu atatokea wapi? Sasa na nianze kufocus huku, na niliambiwa adui atatokea pande hii, hata nipata. Yes. Kwa hivyo ukiambiwa adui atatokea hapa, kwa wivu, kwa chuki, kwa hasira, vikwazo, tamaa na mawazo mabaya, ninafaa kuchungana na hizo vitu, kwa sababu hizo ndio zitafanya adui yangu afanye nini? Anipate. Na kwa sababu sitaki adui yangu anipate, nachungana na tabia zake, sintozikaribisha ndani ya maisha yangu. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umemshinda nani? Shetani. Tunaelewana? Yeah. Sio kwa kuvaa kanzu ina msalaba mikubwa hapa. Naonanga watu nawaangalia na wacheka. Unapiga msalaba mkubwa hapa kwa kanzu, unadhani shetani anaogopa hiyo, na hiyo ni kiraka ya nguo. Tangu lini shetani akatishiwa na kiraka ya nguo? Wengine wanachonga msalaba ati hii ni sword ya kumdunga shetani. Ni wazimu sokoni, hawajui kile wanafanya. Na ndio sababu Yesu anasema wasamehe hawa, kwa sababu wewe ambaye unajua unaweza chonga kimsalaba, tunaweza chonga hapa. Nyinyi mnaweza kubali? Pastor wenu akisema, kwani nyinyi vichwa ngumu aje? Si mungekuwa wakaidi hivyo kwa shetani, ingekuwa mzuri. Yes. Kuwa mkaidi kwa nani? Akikwambia akimwambia nayo isifanyi. Sawa sawa. Ataachana na lakini wewe akikugusa tu kwa bega. Kwambie kumbuka zile moments tulikuwaga nawe.
Unaweza kusema na yenyewe, I miss those moments. How? Na zilikuwa zinakupeleka jehanamu. Anajua tu ni watu wa Mungu alikuchanganya, but siku moja unaweza fanya nini? Mrudia. Unafaa mwambie wewe, hii story ilifanya nini? Iliisha, na mimi nataka kwenda heaven. Na vitu zako sitaki. Pelekea mwingi. Hii biashara tulifanya nini? Tulimaliza. Wakati nilimkubali Yesu na nataka kwenda na Yesu mpaka kwa uzima wa milele. Tunaelewana? Wewe ndio unajielewa zaidi. Nikukumbushe tena, si ndio? Ni wewe unajijua, hakuna mtu anakujua. Namaanisha tabia zako, wewe ndio unajua. Ukitaka kuwa sawa, utakuwa sawa, na hakuna mwanadamu anaweza. Tunaelewana? Kwa hivyo kaa chini na maisha yako na neno la Mungu. Ujifanye mjanja, ujifanye mzuri kwetu, hatukusaidii kitu. Tunapatana. Wewe ndio unajua roho yako. Unajua kama unakuanga mbaya, si ni wewe tu unajua? Ama kama wewe ni mtu wa hasira, si ni wewe tu unajua? Tunapatana. Kama wewe ni mtamanifu, ni wewe tu unajua. Sasa ni lazima ukae chini ujiulize, na hii tamaa itaondoka lini kwangu? Tunapatana. Haya mawazo machafu yatakaa ndani yangu mpaka lini? Tukiangalia kwa kitabu cha nani? Cha Yeremia. Sasa Yeremia iko between chapter 2 and 3. Ndio najaribu kuangalia mahali uko nikupee. Najua niko na walimu wengi hapa. Kabla tupate hiyo ingine, unaweza soma hapo hiyo chapter 2. Kuanzia verses 32 tuingie mpaka 34, sikie vitu inasema hapo. Alafu sasa hii tutaipata tu, don't worry.
32. Je,
Yeah, aweza
mwanamwali aweza kusahau mapambo yake au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu.
na hesabu. Wamemsahau. Ni 4. Tunaenda kusoma ni 4:14. Na kuna mahali umeacha hapo. Umefika 34.
33 nasema jinsi ulivyoitengeneza njia yako ili kutafuta mapenzi, kwa sababu hiyo hata wanawake wabaya umewafundisha njia zako.
Kweli? Kweli.
Tena
Si wakati tulikuwa tunaenda kutafuta wapenzi, si tulikuwa tunajipamba, si ndio? Ama especially for the another gender. Ukitaka kwenda kutafuta mapenzi unajipambanga kwanza, uhakikishe unapendeza, ndio utoke kwa nyumba. Unatoka hivyo ukijua naenda kutafuta nini? Mapenzi. Ama sawa sawa. Mpaka wanawake ambao umewafundisha nini? Endelea.
Tena katika pindo za nguo zako imeonekana damu ya roho zao maskini wasio na hatia. Sikuiona penye mahali palipobomoka, lakini naliiona juu ya hawa wote.
Katika sawa sawa. 424 what 4 14. Msemaji.
4:14 nasema, E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka.
Kweli. Upate. Swali ni yaendelee.
Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Kweli. Hivyo ndivyo Mungu anataka kujua. Tupatana. Sababu ni yeye na wewe. Mnajua kinachoendelea. Yeye anajua kinachoendelea ndani ya maisha yako, na wewe pia unajua kinachoendelea na maisha yako. Ndio sababu anauliza haya mawazo mabaya Wewe unakuja kanisani, unaomba, haya mawazo mabaya anauliza nayo yatakaa ndani yako hata lini? Kwa sababu anataka unapoanza kuzifuata njia za Mungu, kuna vitu unafaa kuachilia. Tunapatana. Ya kwanza ikiwa ni mawazo, na unajua ukiwa na mawazo mabaya hapo umekaa, kuna mtu anaweza jua? Si ndio nasema wewe tu ndio unajijua. Hakuna mtu anaweza kujua. Na kama unajua ndani yangu kuna mawazo mabaya, Mungu hawezi kuja kuyatoa. Ni mpaka wewe wakati utaona mbona nawazanga vibaya, utoe haya mawazo mabaya ndani yako. Si unaona Mungu ameyaona, anauliza yatakaa ndani yako mpaka lini? Ukimwambia mpaka Juni, yeye atafanya nini? Atangojea. Ukitaka yakae ndani yako forever, yeye atangojea. Lakini kitu anahofia usikufe na hayo mawazo mabaya yangalimo ndani yako, kwa sababu atatoa hukumu. Hata angalia vile ulikuwa unaingia kanisani, tupatana. Hata angalia hizo sadaka ulikuwa unatoa, tunaelewana? Hata angalia vile ulikuwa unasaidia watu. Kusaidia watu kwako kutaisha bure, tunaelewana? Ama mpaka uondoe haya mawazo mabaya yatoke ndani yako, ya kwamba mimi nimeokoka na sifai kuwa na mawazo mabaya, sifai kuwa na chuki, hasira, vikwazo, tamaa na ubaya ndani yangu. Hizi vitu hazifai. Nafaa tu kila wakati nawaza mema, naimba kwa roho yangu, na tafakari tu neno la nani? La Mungu, sio kuwaza vitu watu walikufanyia. Unajua hivyo ndio mnakuanga. Ati wakati wako mzuri hasa ndio unaanza kufikiria vitu mbaya ambazo watu walikufanyia ndani ya maisha yako, na kile unajaribu kuumba hapo ni juu. Yes. Tunaelewana? Ukikumbuka chenye nilikufanyia utanipenda? Si unatafuta kunichukia? Ama sasa hizo ndio vitu wewe unataka kufikiria kila wakati, fulani alinifanyianga hivi, fulani akaongea juu yangu hivi, na unataka kuwa na moyo safi. Haiwezekani. Utakuwa na moyo safi kama utaachilia vitu zote mbaya ambazo wanadamu walikufanyia, kwa sababu ukizikumbuka unatengeneza chuki, na chuki ikiwa ndani yako, wewe na Mungu mnaachana. Tunaelewana? Hiyo ni ngumu kuelewa. Tunapatana? Wewe kazi yako ni kukumbuka vitu watu walikufanyia, alafu unasema mimi nimeokoka na ninaenda mbinguni. Mbingu Nairobi ziko sawa, wameanza kuitengeneza. Tunapatana? Sijui kama mmeziona mbingu wametengeneza hizo ghorofa mrefu, enda tu mpaka hapo juu, ghorofa ya zinaitwa Sky what? Ya hizo, enda tu mpaka hapo, sitakuwa umefika huko mbinguni. Umekaribia, kwa sababu umeamua kuishi maisha ya nini? Ya dhambi, na hakuna mbingu kwa wenye dhambi na wachuki zao. Tunaelewana? Sasa wewe unajiita mzuri, una moyo safi, lakini unaruhusu vitu ambazo watu walikufanyia ziwe zinazunguka tu ndani ya moyo wako, na wewe unajua wewe ni mzuri, wewe ukoseangi mtu, ni ukweli. Ni wewe watu walikukosea, ni ukweli, lakini mbona bado unakumbuka ubaya wao? Utawezaje sasa kuwa mzuri na unakumbuka vitu walikufanyia? Ukikumbuka hizo vitu, chuki inaanzanga kupanda pole pole. Ndio naona unaulizwa, haya mawazo mabaya yatakaa ndani yako mpaka hata lini? Kwa sababu mwenye uwezo tu wa kuyatoa ni wewe, si pasta wako, si kanisa lako, sio nabii, ni wewe ndio na mamlaka kutoa haya mawazo mabaya ndani yako. Maana Mungu anatutaka tu tuwe wazuri. Tunapatana? Imagine Mungu anataka wewe uwe mzuri kati ya wewe na mwanadamu mwenzako na utende mema. Lakini nakaa hizi vitu za Mungu ni kama mzigo, ni kama mzito. Wewe hutaki kuwa mzuri kwa sababu ulizoea kuwachukia watu, hausikii kuwapenda. Ukiwapenda ni kama una lose, ukiwasamehe ni kama unapoteza.
Sasa ukikataa kuwasamehe watu inakufaidi nini? Sinafaa kujiuliza, yes, ndio nimekataa kumsamehe then. Na kilicho karibu na mimi tu ni msamaha, kuachilia huyu mtu na hiyo mambo ifanye nini? Iishe. Usikumbuke kitu alikufanyia. Wewe fikiria chenye unafaa kumfanyia huyu mwanadamu mwenzako. Lakini mimi na wewe, kabla sijakufanyia kitu, nataka kukumbuka kwanza vitu ulinifanyia. Sasa nione kama nitakusaidia ama hapana. Nikiona ni nyingi, naanza kuepa kukusaidia. Na justify ya kwamba niko sawa. So nataka nifanyie tu mazuri yule mtu ambaye amenifanyia nini mazuri. Unajidanganya. Hivyo sivyo Mungu alivyo. Ndio naona anasema wazi ya kwamba waombeeni wanao waudhi. Na wewe kwako hiyo ni changamoto. Ingekuwa raha kwako akikwambia walaani wanao kuudhi, hilo usingetekeleza kwa urahisi sana. Ndio naona mahali wahubiri wanasema kemea adui yako, watu wamejaa huko. Adui yako tumpatie siku mbili. Huyu ni shetani anahubiri, si mtumishi wa Mungu. Maana maandiko yanasema tuwaombee wanao tuudhi, na Bwana ataandaa meza machoni pa watesi. Sasa wakifa, Bwana akiandaa meza, nani wanafaa kuona? Nani watesi wako wanafaa kuona? Hata waje wale kwa hiyo si ndio? Ati wewe unataka marafiki zako ndio waje wale, si kwa utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa Mungu ni kwamba akikubariki, anataka maadui zako wawe wakwa ndio wajue wema wa nani? Yes. Tunaelewana? Lakini wahubiri wapotofu wanasema tuwalaani, tuwakemee maadui zetu, tuwanyonge, tuwachome, tuwateketeze, na wanatumia Biblia. Hao wanapeleka watu jehanamu. Ni wahubiri ambao wanamsaidia shetani kazi kuingiza watu jehanamu. Maana maandiko yako wazi yanasema waombeeni wanao waudhi. Sasa mimi nikimkemea adui yangu, ni andiko gani atimiza? Kuna mahali andiko linasema nimkemea adui yangu? Hapana. Alafu mhubiri anakuambia kemea adui yako, laani adui yako. Hilo si andiko. Hizo ni vitu za wachawi na waganga. Tunaelewana? Kwa hivyo Mkristo anafaa kufuata neno la Mungu. Vile anasema ya kwamba ombea wanaokuudhi, ni Yesu wako anasema. Ni Mwokozi wako anasema, yule aliyekuokoa wewe. Na ndio amesema ombea wanaokuudhi, wasamehe wanaokukosea. Nani amesema? Yule wewe ambaye unasema ni Bwana na Mwokozi wako. Na kama unampenda Yesu, unamtii Yesu, utawasamehe watu makosa yao. Kama unampenda Yesu, utawaombea wanaokuudhi, kumwonyesha Yesu ya kwamba unampenda na unamtii. Hilo halina mjadala. Sasa kwa sababu ukienda kinyume na hilo neno, umemwasi Mungu. Tunaelewana? Ndio unaona mara nyingi tunang'ang'ana kuomba, tunasema oh, Mungu amekataa kujibu maombi yangu, mimi ninatoa fungu la 1 kwa 10, ninatoa sadaka vizuri, hata waliitisha vitu kanisani nilitoa, lakini mambo yangu hayaendi sawa. Wewe unajaribu kufanya vitu kuwafurahisha wanadamu, si Mungu unafurahisha. Tunapatana? Kumfurahisha Mungu ni wewe kutii neno lake na kujitenga na uovu. Tunaelewana? Lakini wewe umeweka jitihada sana za kuwafurahisha wanadamu ambao mtasimama nyote kwenye kiti cha hukumu. Na Mungu ana njia moja tu ya kumfurahisha, ni kulitii na kulifuata neno lake. Kama yeye ameridhika, wanadamu hata wasiporidhika, don't worry. Si ndio? Si Mungu ameridhika na chenye nafanya. Yeah. Wanadamu waseme vile wanasema, si wao watasimama siku ya hukumu. Ni Mungu atakuwa ameketi kwenye kiti cha hukumu. Mimi na wao wanaonichukia na wasionipenda na wanaonipenda, sote tutasimama hapo. Tunaelewana?
Mimi na adui yangu na rafiki yangu sote tunasimama hapo, matendo yetu yafanye nini? Yaamue. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Ndio nasikia amesema ya kwamba mbele yetu ameweka uzima na mauti, mema na mabaya. Hivi tunavyoagizwa kutii sauti yake. Kwa hivyo ukifanya vibaya, yeye atashughulika na wewe. Tukifanya mema pia atakuwa na sisi. Kwa hivyo mambo ya Mungu si magumu, sio vile tunavyofikiria. Ni sisi tumefanya tu mioyo yetu kuwa migumu kwa sababu tumezoesha mioyo yetu ubaya. Sawa sawa. Tunapenda sana tukisifiwa, lakini hatupendi sana tukifanya nini? Tukikosolewa. Na neno linapenda sana kutukosoa ili liturekebishe. Tunaelewana? Ndio naona nauliza, Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Anataka jibu. Sababu akiangalia moyo wako sawa sawa, anaona kuna mawazo. Yes. Sasa anashindwa kila wakati anapokuangalia kitu anaona tu ni mawazo yako mabaya kila wakati, kila wakati. Sasa anashindwa yataondoka lini? Na akiangalia hakuna wanadamu anaweza kuondoa, ni wewe utaondoa. Tunapatana? Kwa hivyo ni vyema kumuelewa Mungu. Tukielewa neno la Mungu tutamuelewa Mungu. Tusipoelewa neno la Mungu inakuwa ni vigumu kwetu kumuelewa Mungu. Ndio naona unafaa sana wakati wanahubiri, sikiza kila kitu. Aidha upendi ama unapenda, wewe sikiza tu yote. Sawa sawa. Maana itakusaidia kurekebisha njia zako, kwa sababu ni neno la nani? La Mungu, si maneno. Mimi kama ni maneno yangu ningekwambia maneno mengi sana. Unajua uzuri wa wazee wanakuanga kumbukumbu la vitu zilizopita. Mimi ukitaka nitaweza kuambia mambo ya 1977, 78 wakati Kenyatta alikufa. Nitakwambia hiyo yote. Mbona siwezi kuambia saa hii? Kwa sababu hapa ni neno la nani? La Mungu ambalo unafaa kuambiwa likusaidie. Sasa unaambiwa uhukumiwa, hapa kuna mtu anahukumu mwingine. Sawa sawa. Sasa wakati unaonywa, chukua nini? Hatua haraka. Sababu shetani anakufanya ukasirike, ndio usifanye nini? Usichukue hatua. Uone kama mwenye alikuwa anakuambia anakutafutia makosa kwa huyo mwenye amekwambia. Kwa nini anafanya hivyo? Si anataka upuuze chenye unaambiwa. Kwa sababu anajua ukisikiza urekebishe, nani analose? Si ni yeye. Ukikubali na usikie na useme yenyewe anajua aki si utamponyoka. So nataka kuonyesha kwanza mwenye anakuambia anakaso. Hakuonyeshi ni neno la Mungu napoza kuambia kwanza mwenye anakuambia yeye amefika wapi? Neno la Mungu ni wewe linaambi, lichukue uone vile utafanya. Sawa sawa. Tumia neno la Mungu kurekebisha njia zako. Usitumie maneno ya watu kwa sababu hayatakusaidia. Sawa sawa. Situonane. Sasa ni wewe unaweza mwambia Bwana ni asante kwa haya mafunzo ya leo, ya ruhusu yapate nafasi ndani ya moyo wangu. Bwana nisaidie. Nisaidie kushika maneno yale nimeambiwa leo, yasiondoke ndani ya moyo wangu. Ukimwambia asante, umshukuru kwa ualimu wake na mafunzo yake kwako leo. Mwambie Bwana ni asante, na ninachotaka ni kwamba haya maneno yasitoke ndani ya moyo wangu, yanisaidie nifanye unayotaka Mungu. Sawa sawa. Wewe umshukuru Bwana. Sio mimi nikwambie, wewe ndio unajua, wewe ndio Ukiona amekwambia vizuri, ukiona amekuingilia unanyamaza. Lakini ukiona ameongea kitu unaweza